Assalamu alaikum. Tunataka kuangalia framework ambayo ni Angular. Angular ni framework ambayo ina run katika single page, ambayo hii tunakuwa tunaandika, tukiangalia ni siku kabla ya kuja hizi framework tulikuwa tunaangalia tukiona kwamba tunaandika kodi kila page ilikuwa tunatakiwa tuiandikie nini format ya HTML, maana uandike body HTML yake, ile head kila sehemu kwa kila page ambayo unataka kwa framework imekuja kurahisisha kwamba unaiandika sehemu moja tu ambayo hii inakuja default ambayo ni single page. Baadaye vitu vyote ambavyo utaenda kuingiza kwenye body utavirun pasipo kuweka hiyo HTML kuanzia mwanzo, HTML ije header ije kwa just unaandika, then itakuwa kuna mfumo ambao unaitwa import na export. Then baada hapo Angular ina contain HTML, CSS and TS. Hizi ndo language ambazo zinaweza ku contain, ambayo HTML itakuwepo katika imetengiwa component zake, kwamba kutakuwa na page ambazo tunaandika HTML peke yake, then kutakuwa na component nyingine ya CSS ambapo tutaziandika CSS tu za hiyo page ambayo unafanya nayo kazi, then kuna TS na pia vile utakuwa na component ambayo utakuwa unaandika TS zako. TS ni JavaScript kama tunavyojua. Then kutakuwa na Angular ili iweze kurun katika environment itadepend, kuna vitu nakuwa inategemea kwa ili Angular iweze kufanya kazi, run command, kila kitu, kwa inahitaji iwepo Node.js pamoja na Angular CLI.